Again kupitia SamMisago TV, Mr. Storyteller mwamba fulani hivi go by the name Rama. Kama haujasubscribe YouTube channel yetu, isubscribe na kukugusa button nyekundu yenye neno subscribe, lakini pia pembeni kuna alama kengele, iguse kwa ajili ya kuweka notification on, utakuwa umetisha sana bana. Imekuwa kama ni kawaida hivi kwa baadhi ya mastaa wetu hapa Bongo Tanzania kumiliki vyombo vya moto kwa maana ya silaha. Umeona, japo wengine wamekuwa na ficha ficha, lakini kuna wengine pia wamekuwa wakijionyesha kwamba wanamiliki silaha. Sasa Nay wa Mitego akifanyiwa mahojiano kwenye You Heard ya Sudi Brown, Nay wa Mitego alisema kwamba yeye silaha yake ameirudisha baada ya kuona kwamba kuna vitu ambavyo vilitokea hapa katikati, akaona hana budi kuirudisha silaha hiyo kwa sababu anaweza akaitumia kinyume na sheria. So chukua time yako kumsikiliza ambavyo Nay wa Mitego aliporomoka hapo, alafu usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, tembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii kwa maana Instagram, Facebook pamoja na Twitter @SamMisago. Behind the MS Mr. Storyteller, mambo fulani hivi go by the name Rama. Enjoy.
70% ama 80% ya wasanii wa Bongo Flava sasa hivi wanamiliki silaha za moto.
Inawezekana, umeona kuna watoto watoto wanazo, sure.
Sasa wanaposema kwamba huku mbele tunapoenda yatakuja yale ya Marekani, Biggie na Tupac.
Inawezekana kwa sababu naona hivi vitu vimekuwa kama kuna chuki za ukweli ukweli kabisa, so maybe hivyo vikatokea visipokemewa na kutengenezwa vikawa ni biashara kama ambavyo sasa hivi dunia sasa hivi watu wanafanya kwenye industry na competition yoyote ile, vinaweza vikaenda kufikia huko, kwa sababu kwa hivi vitu ambavyo vimetokea hapa katikati, unaona kabisa hii sio biashara, ni vitu serious na viko personal kabisa.
Sawa sawa. Wewe gobole lako lina leseni?
Mimi kusema kweli, kufuatana na mazingira yangu nilirudisha, na pia hata wanajua hiyo nikabidhi, nilirudisha, similiki silaha yoyote kwa sasa.
Kwa nini ulirudisha gobole lako?
Basi tu nilikuwa kipindi kuna mazingira nilikuwa nayapitia, nilijikuta kwamba naweza nikaitumia vibaya, nikairudisha. Wala sihitaji na similiki silaha yoyote. Hilo liko wazi kabisa, kila wenye kulitambua hilo, wanaosimamia hiyo mamlaka basi wanajua mimi sasa similiki silaha yoyote.
Ulimiliki kwa muda gani?
Kama sitaki kusema, in short ni kwamba mimi similiki silaha yoyote kwa sasa.
Ushai kupataga hasira labda ukamtolea mtu bomba?
Ya, ishawahi kutokea, ndio maana hata niliamua kuirudisha.
We Nay, we msema kweli. Wengine kina nani hao wanaomiliki sasa hivi?
Mimi sijui wanaomiliki, na nina imani kwa hapa nyumbani asilimia kubwa ya watu wanaomiliki wanamiliki kihalali. Huwezi kumiliki silaha kimagendo, hata kwa watu labda mastaa sijui nini.
Kweli.
Kwa asilimia kubwa naona wengi ambao wanamiliki wamefuata sheria, na endapo ingekuwa ni tofauti tungesikia mamlaka zishachukua hatua sababu hivyo.
Kwenye mastudio huko nasikia yani watu wanatoa mabomba tu. Viuno vimevimba.
Ni kweli, lakini kuna watu sometimes wakilewa unaona kabisa, yani wengine wanakuwa silaha imekuwa kama sehemu ya kujishow nini, kaingia kafanya hivi mara kaitoa na so hivyo. Ndio maana kuna watu wanasema, kuna watu sio kwa sababu unafahamiana na fulani anaweza kusaidia ukapata silaha, basi mtu akapewa kweli silaha. Kuna watu wa kuwakabidhi silaha, unaangalia, je, huyu na umaarufu wake kweli anaruhusiwa, anastahili kumiliki silaha? So nipo watu wanazo, lakini mamlaka pia ziangalie watu wa kuwakabidhi.
Na hao ambao wanazo ni masuperstar hao.
Kuna mastaa wanazo, na ninachojua pia wanamiliki kihalali. So sidhani kama
Kina nani hao? Tuwajue kina nani tuwajue ili wambea tusiwasogelee.
mimi sio kazi yangu. Wewe utajua mwenyewe.
Nikisema nimesema na sifuti.
You heard?